Talima, sare hii umeionaje na mambo yako yanakwendaje pia?
Naam. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, timu iko vizuri, tume draw sawa, lakini tulikuwa tunaangalia wenzetu wanacheza klabu bingwa, sisi tunacheza shirikisho. Kwa hiyo nao waliona pa kujipimia ndio hapo, usifanye hivyo basi. Wao waliona pa kujipimia ndio hapo, umeona? Kwa hiyo tumecheza nao mpira, tumefanya kile ambacho wao walikitaka.
Na ushindani umeuona, ushindani unauzungumziaje ambao umeona leo?
Anamshukuru Mungu kwamba leo nimemuona Chasambi, alikuwa hayupo muda, amerudi. Ateba leo amecheza mechi ya kwanza, kaweka kwenye kamba, kitu ambacho wanasimba wengi tulikuwa tunasubiri kukiona kutoka kwa Ateba. Yeah.
Washambuliaji wenu wote wameingia kambani safari hii, hili unalizungumziaje?
Mwanzo ni mzuri, mwanzo huu mzuri, tunaanza, nadhani mwisho wake utakuwa mzuri zaidi. Yeah.
Nimeona mashabiki wenzio wametoka hapa na wana imani kubwa sana na Simba yao. Wewe unazungumziaje?
Mimi nawaambia tu wana Simba waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini. Yes.
Kuna mambo mazuri ambayo mnayatumainia.
Yajayo yanafurahisha, na sisi tunasema tuendelee kuwapa wachezaji wetu moyo, wana Simba tuendelee kuja kuisapoti timu yetu, tuendelee kuwashangilia wachezaji wetu. Kuna kitu tutakiona msimu huu,
Kwa namna ambavyo unaiona Simba ikicheza sasa hivi, kuna mabadiliko ambayo yanakushawishi namna hiyo?
mabadiliko makubwa sana. Natamani hata viingilio waanze kuweka 30,000, 40,000, 50, wasiweke viingilio vya shilingi 10,000.
Kwa sababu ya uwanja ama tu
Kwa burudani yenyewe kwanza inayotoka pale Simba Sports Club. Yeah.
ni gharama.
Kwa sababu unapomwona mtu kama Fernandes Mavambo anafanya hivi, anakwenda hivi, yani kule kunahitaji pesa. Yeah.
Mavambo unamwonaje? Wenzio wanamsifia sana kusema bwana pale dimba la kati pale amelishika vizuri.
Ndiyo kachumbari ya Tanzania hii. Yani kile ndio kiungo cha msosi wote wa Tanzania wa mpira huu, Fernandes Debora Mavambo.
Ndio anaamua Simba icheze vipi.
Hatari sana ile mashine, anapiga pasi milioni 250. Anatembea kilomita 350.
Nenda mbali sasa huko.
Nakwambia yule Mavambo, aya, acha.
Kwa hiyo machungu yote mnayasahau.
Hatuna machungu. Mimi sijaona machungu ya Simba Sports Club. Tulipotea kidogo, tunarudi kwenye mfumo.
Hawa Al Hilal wamekupa testi ya kuiona Simba yako kuelekea mechi ya Al Ahli ya Tripoli.
Wale wa Libya tutakutana nao huko huko, tutakwenda kumalizana nao huko, tutakuja kumalizia nyumbani.
Wazuri lakini wale.
Sawa, hata si wenyewe wazuri. Wao wazuri na sisi wazuri. Yeah.
Kila mtu ashinde nyumbani kwake.
Kila mtu ashinde nyumbani kwake.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Tuko pamoja.
Asante.